Naweza nikagonga sauti ya mnyama akawa kama mnyama mwenyewe kweli anapiga kelele, sauti ya paka, punda, umbwa, fisi, sauti ya simba pia, sauti ya farasi, sauti ya jogoo, na sauti zingine nyingi ambazo naweza nikazifanya. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji unayenitazama, hii sio maigizo, hii ni kweli kabisa. Pana watu ambao wana vipaji, unaona. Kimfano, paka akiwa na njaa ana sauti yake, paka akiwa ameshiba ana sauti yake, paka akiwa anaita watoto wake pia naye ana sauti yake. Kwa usikatae hili lipo. Hebu ngoja tu nikupe mfano kidogo, nitakuelekeza hii sauti ipo vipi kwa paka. Kimfano, paka ana njaa. Paka akiwa na njaa, afu wewe pale upo unagonga, paka huwa ana akili sana. Kimfano, paka akikuona unakula wali nyama pale utamkubali. Wali nyama ama wali samaki na tumaziwa anatuona pale mezani, wana sauti fulani ya kipuzi hivi. Kwanza utamsikia atakuja pale kwa madeko, atakuja mkia waka anakupitishia miguuni pale mpaka unaona kero. Paka vipi wewe? Ukiwa na sura ngumu ya kwangu hivi lazima utakunja X namna hii. Paka vipi? Lakini ukiwa na sura ya huruma, utamnyenyekea, utamuita, si tunafanya mweu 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 mweu, ataanza kula. Lakini ukimpa ugali kwa mchuzi tu au wali na mchuzi, usimwekee ile nyama, utamsikia hapo. Ujue sasa bado anakutaka umpe ile nyama. Ukimpa tu ile nyama, akila utamsikia hapo. Sasa anajua kabisa kwamba huyu jamaa kumbe ananipenda. Hapo anakushukuru shukuru. Hiyo ni kauli ya kushukuru kwa paka. Paka pia akiwa anaita hata watoto wake, pengine amepata kamsosi, anaita watoto wake, utamsikia hapo, jua anaita watoto wake. Lakini paka ana ile tena kulia kwa starehe, kimfano ana starehe zake, unaona hapo, jue paka ana starehe zake. Kwa hiyo unakuta mtu anamshangaa. Kimfano paka ana ile sauti kama usiku usiku anacheza cheza zake kule, anakutana paka mwenzake kwa wanakutana ya kwa hasira, kama yeye wanataka kupigana nini, amsha amsha, kama tulivyo watu. Mkikutana mnataka amshana popo pale, watasikia usinipandishe kibezi kwa babake msingi puzi ne. Kwa na wao wanakuwa na ile sauti kitaka kupigana. Wako na sauti kimfano he. Mfano hapo jue nataka kuamshiana popo. Kwa tuishie hapo. Siku nyingine ukinifuatilia nitakupa ile ya fisi, nitakupa ya umbwa, nitakupa ile ya wanyama wengine wengine. Tuseme tu goodbye. Nawapenda shabiki zangu.